Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Rais William Ruto Ameongoza mkutano katika sekta ya usalama ambapo amekutana na watawala wa mitaa kwenye kaunti ya Nairobi. Mkutano huo pia umeangazia mikakati serikali imeweka ili kuendeleza mpango wa usafishaji wa mto jijini Nairobi. Naibu Rais Rigathi Gachagua Amehudhuria mkutano huo siku moja tu baada ya kukosa kuandamana na bosi wake katika ibada ya Jumapili kwenye kanisa la AIPCA katika kaunti ya Nyeri. Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki ambaye ndiye mshindani mkuu wa ubabe wa kisiasa wake Gachagua katika eneo la Mlima Kenya pia alihudhuria mkutano huo ambapo rais alisisitiza uwajibikaji miongoni mwa watawala hao. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na mengi zaidi.
Rais William Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua pamoja na waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki wamekutana leo na viongozi wa utawala miongoni mwao machifu, manaibu wao pamoja na wakuu wa mitaa katika eneo la Kabete kwenye kaunti ya Nairobi ili kujadili mikakati ya serikali kusafisha mto wa Nairobi.
Let us all rise.
Hapa rais alisisitiza tena wito wake wa kuwataka viongozi kuacha siasa za ukabila nchini na badala yake kutekeleza wajibu wao bila kuegemea mahali popote. Matamshi yaliyoonekana kumlenga naibu wake Rigathi Gachagua ambaye anaendeleza harakati zake za kuunganisha eneo la Mlima Kenya pamoja na kutetea maslahi ya wafanyabiashara wanaotoka eneo hilo katika kaunti ya Nairobi.
Mtu kama anataka siasa aende atafute siasa, atafute sera. Tafuta sera ya kuuza kwa wananchi, wacha ukabila. Hakuna mtu atabadilika hapa Kenya. Sisi ni Wakenya na Nairobi ni mji ya Wakenya wote. This is a cosmopolitan city and we want to live together harmoniously. Nimeona machifu wanaongea hapa ni wa kutoka jamii zote, so tuungane namna hiyo.
Kadhalika, rais amesema serikali yake iko tayari kukabili visa vyovyote vya ufisadi. Amewataka wananchi kuwa makini na kuripoti mara moja wale wanaoendeleza uporaji wa mali ya umma.
Hii ufisadi inatusumbua. Wakenya wakitaka kutafuta kitu kidogo, Mungu tu amesimama hapo. Unajua mimi najulikana na fulani, mimi najua fulani, nitakupangia hii, nitakupangia ile, toa kitu. Please, nawaomba. Na nawaomba pia Wakenya. Na nawaomba pia vijana. Wewe kama unakubali kutoa pesa kwa huduma ya serikali ambayo wewe unajua haupaswi kutoa pesa, wewe uko na makosa zaidi ya yule anakuitisha pesa.
Gachagua kwa upande mwingine alikwepa kuzungumzia suala la siasa za ushindani baina yake na waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki pamoja na hatua yake ya kukosa kuhudhuria ibada ya Jumapili na Rais William Ruto katika kanisa la AIPCA kwenye kaunti ya Nyeri na badala yake kusifia utendakazi wa serikali anayoihudumia akiahidi kutekeleza wajibu wake ipasavyo.
Your Excellency, the way you have directed Professor Kindiki, my younger brother, hasten. Let us, without delay, restore the capacity for enforcement to these officers, and specifically the administration police, because they are the ones who have been trained with them and understand them and their operation. And Your Excellency, once that capacity is restored, I can speak with authority that crime reduction will go by 70%.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.